Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba chukua Biblia yako. Leo ni siku ya matamko na kukaribisha kila mmoja wetu mahali popote alipo tunapokwenda kuanza. Hebu sema amina. Tunapokwenda kuanza, tafuta kitabu cha Waebrania tafadhali, sura ile ya 12 mstari wa kwanza na wa pili. Kitabu cha Waebrania sura ile ya 12 mstari wa kwanza na wa pili. Basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa wepesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Hebu sema amina. Bwana asifiwe. Kama unaandika, andika dhambi izingayo kwa wepesi. Dhambi izingayo kwa wepesi. Na nitaelezea utaelewa. Mstari ule wa kwanza inataja hiyo dhambi izingayo. Dhambi izingayo maana yake nini kwa wepesi? Maana anasema basi sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, kwamba watu wanajua wameokoka, wanajua wanasali vuka Yordani, wanajua wanasali mahali fulani. Wewe umeokoka, wewe ni Mkristo, wewe ni mchaji wa Mungu, wewe ni mtakatifu. Biblia nasema mashahidi nje wako wengi wanaokujua na kukutazama na kukufuatilia. Biblia inaonya, nasema na tuweke kando basi kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa wepesi. Sema dhambi ile ituzingayo kwa wepesi. Haleluya. Nasema dhambi ile ituzingayo. Huyu ni mtakatifu. Anaandika anasema dhambi ile ituzingayo kwa wepesi, tupige mbio kwa saburi. Saburi maana yake uvumilivu katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Huwezi kwenda daraja lingine bila kupita mahali fulani ili ukaguliwe. Mungu aridhie, adui naye ajue huyu mtu nimemshindwa, ndipo uende kiwango kingine. Anasema tupige mbio kwa saburi, kwa saburi, kwa uvumilivu katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Sasa tunaona Yesu pia mstari wa pili anakuwa kielelezo chetu ambao ndio chanzo cha imani yetu. Biblia inasema ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba. Maana yake alistahimili kushinda yale ambayo yalitaka ashindwe. Alishinda yale ambayo yalimtaka ashindwe, lakini alifanyaje? Alishinda. Alistahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Sasa ziko dhambi zinazowazinga watu kwa wepesi. Wako watu ambao dhambi zinawazinga kwa wepesi. Kitu kinachozinga ni kitu kinachoweza kukuzunguka kwa wepesi, lakini kinaitwa dhambi. Na wengine wameshindwa kushinda hali hiyo, wakajikuta Mashahidi ambao wako nje, tunaozungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, wanaojua wameokoka, wanaojua wanaenda kanisani, wanajua ni mtakatifu. Unaposhindwa na hiyo dhambi inayokuzinga kwa wepesi, wananyoosha kidole. Anasema, mbona yeye anasemaga wa kanisa lile? Mbona anasemaga yeye ni mtakatifu? Mbona anasemaga yeye ni mcha Mungu? Mbona anafanya hiki? Kanisa linanyoshewa nini? Nyoshewa kidole. Na kutoka hapo Mungu anaanza kukuona wewe ni chukizo, hujamwakilisha vyema. Umenielewa kitu nimesema? Namna ya kushinda dhambi izingayo kwa wepesi nitazitaja tu. Nitazitaja. Katika hali ya kushindwa kwa mambo ya kawaida, kinachotakiwa namna kushinda dhambi izingayo kwa wepesi ni dhambi ambayo mara nyingi inafuata mwili. Inafuata nini? Mwili. Ndani ya mwili kuna masikio. Ndani ya mwili kuna macho. Ndani ya mwili kuna ulimi. Ndani ya mwili kuna hatua. Ndani ya mwili kuna kushika. Ndani ya mwili kuna kuwaza. Unanielewa kitu nasema? Ndani ya mwili kuna milango mitano ya fahamu. Dhambi hii inayozinga kwa wepesi imeelezwa tena na tena kwenye Biblia. Yesu alifundisha akasema, ukimtazama mwanamke na kumtamani umekwisha kuzini na kwenye moyo wako. Ni sawa si sawa? Lakini wala hujakaa naye kitako, wala hujaongea chochote, lakini ukamtamani ukazini kwa mawazo yako, ni dhambi. Ni dhambi izingayo kwa wepesi. Mwili unasumbua. Mwili unafanyaje? Unasumbua. Unakusumbua. Na Yesu alifundisha tena na tena kwamba vitu kama hivyo vinapokutokea, mwingine anajikuta ndani yake ana uchungu, ana wivu. Huwezi kuona kitu cha mwingine ukakifurahia. Kiona kitu cha mwingine, kama ukikosa kabisa neno la kusema, utasema ameiba. Huyu labda amekopa na sijui atalipa nani. Unaanzisha tu. Usione namna hii, wamejaa mkopo. Hakuna mtu alikwambia wamekopa. Lakini ndani yako umejaa hali ya uchungu. Upende mtu mwingine afanikiwe. Ukiona namna hiyo, hiyo ni dhambi inayokuzinga kwa wepesi ndani ya moyo wako. Na watu wa namna hiyo unajikuta unapiga mark time muda mrefu, hausogei, kwa sababu kuna dhambi inayokuzinga. Kwa nini? Kwa wepesi. Yesu anasema linda sana moyo wako kuliko vyote vyote ulindavyo. Maana ndani ya moyo ndiko Mungu anapopata nafasi zinaletwa chemchemi za uzima. Mungu anakuja kujifunua ndani yako. Lakini Yeremia anasema ndani ya moyo, moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu. Ni nani anayeweza kujua? Ukianza udanganyifu manake uongo, na uko kanisani, ni dhambi kuzingayo kwa wepesi. Na wana wa Mungu wengi wanamtumikia Mungu lakini ni waongo. Kati ya maneno 10, 20 lazima aongeze mawili matatu. Utapiga mark time, hutafika mahali Mungu anataka. Hiyo ndio inakuzuia. Nakumbuka Jumapili jifunza juu ya ufahamu wa rohoni. Ukipata ufahamu vitu hivyo ndio utavielewa ni vibaya. Vimezuia watu wengi. Na mwisho ukianza kupata vitu vya namna hiyo ninayotaka kuambia kirahisi kabla hatujaenda kusoma maneno mengi ya Mungu, vile vitu ndio vinasababisha viashiria vya kuja kufunga uchumi wako na njia zako. Shetani kwa watakatifu, sema kwa watakatifu. Kwa wacha Mungu, sema kwa wacha Mungu. Kwa Wakristo, sema kwa Wakristo. Ambao Kristo ni mali yao, ndani yao wanamwamini kama Bwana na Mwokozi wa maisha, mahali popote walipo. Shetani kitu anachotumia kikubwa, hawezi roho ya mtu, ila Anatumia viashirio, kisha anza kushika kazi ya kumpenda Mungu, atapambana na uchumi wako kama sehemu ya kukushusha usionekane thamani ya Ukristo wako. Amedhalilisha watu wengi bila kujali ngazi walionayo katika Ukristo wao. Alafu mwisho wanachobaki nacho, wanabaki na Biblia na maandiko wanayasoma kutoka Mwanzo mpaka Revelation, haitawasaidia. Mungu ni mtakatifu. Sema Mungu ni mtakatifu. Amesema katika kitabu cha Walawi sura ya 19 mstari ule wa kwanza na wa pili. Anasema hivi, Mungu anamwambia Musa, nenda waambie wana wa Israeli, Bwana Mungu asema hivi, iweni watakatifu kwa sababu mimi Bwana Mungu wenu ni mtakatifu. Hakuna shortcut. Mungu anainua uchumi wa watu ambao wamejikana, ndio anafungua njia zao, ndio anawatetea, na baraka zake ndizo zinaweza kudumu kama za kina Ibrahim, Isaka na Yakobo. Baraka zao zilizokwenda kizazi mpaka kizazi, mpaka wanavyoona Israeli ya mashariki ya sasa. Israeli, angalia, hawajaanza wao kama wao, walianza baba yao anaitwa Ibrahim, akaja mtoto wake wa pili anaitwa nani? Isaka. Akaja watatu anaitwa nani? Yakobo. Yakobo ndio akaja akabadilishwa jina la Mashariki ya Kati ambalo linaitwa Israeli ya sasa. Kwa hiyo Mungu alipokuwa anakutana na Yakobo, kumbuka alikuwa na mali kutoka kwenye kizazi cha babu yake ambao anaitwa Ibrahim. Akaja baba yake anaitwa Isaka. Anafika Yakobo, anapombariki kiroho, manake Mungu alikuwa anamwangalia Ibrahimu vizazi vinavyokuja, akampa jina la ulimwengu wa damu na nyama. Wanaitwaje? Wanaitwa Israeli. Yakobo kama Yakobo aliposhindana na yule malaika mwenye sauti ya Mungu mpaka kuna kucha, anasema siwezi kukuacha mpaka umenibariki. Nataka nikuulize, Yakobo alikuwa hajabarikiwa? Alikuwa hajabarikiwa? Alikuwa amebarikiwa. Alienda kwa Laban, kwa mjomba wake Laban ambaye anaabudu miungu. Mungu akambariki huko, akampa njia nyingi za kumbariki, akatoka na mali nyingi, akaja akampa Esau kumpatanisha. Biblia inasema zawadi humpatanisha na mtu, na pia zawadi ndio inayo, ikiwa ni adui anakamataga watu kwa namna ya zawadi. Nanielewa kitu nimesema? Akampa mifugo zaidi ya karibu sijui mia ngapi. Alikuwa ni tajiri, lakini alipokutana na wale majeshi ya malaika akamkamata moja, akamwambia siwezi kukuacha. Alijua huyu malaika ana jina la Bwana ndani yake, ana sauti ya Mungu ndani yake, yuko Mungu ndani ya hiyo malaika. Akamkamata, akamwambia sikuache. Wakashindana usiku kucha, si ndio Biblia inasema hivyo? Akamwambia malaika yule anamwambia hivi, niache kumekucha, niondoke. Akamwambia sikuachi mpaka unibariki. Mbona walikuwa wamebarikiwa? Baadaye akamtengua nini? Wasomaji wa Biblia, amemtengua nini? Uvungu wa nini? Wa paja lake. Akamtengua pap, ni kama kitu amemkanyagia hapa pap, akapinda uvungu. Ndipo akamwambia Mungu amekubariki, na kutoka sasa jina lako hutaitwa tena Yakobo, bali utaitwa Israeli. Kutoka hapo mpaka leo Mashariki ya Kati inaitwa Israeli, na milele yote itaitwa Israeli. Ndio maana Mungu alikuwa anaangalia eneo kubwa zaidi. Leo mimi na wewe ni Israeli ya kiroho. Sisi ni watoto wa Ibrahim kwa imani. Unapomwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako na kusamehewa dhambi, Biblia inasema anatufanya kuwa makuhani na wafalme, nao tunamiliki juu ya nchi. Kwa hiyo agano lile la Ibrahim linakuwa ni agano lako pia, linakuwa ni agano la kanisa. Kwa hiyo wewe ni Israeli ya kiroho, ni watoto wa Ibrahim kwa imani. Lakini kibinadamu sisi ni mataifa. Lakini kwenye ulimwengu wa roho, hata kama unakaa na watu wengine wa mataifa, unakaa na Watanzania wenzetu, unakaa na wa Uganda wenzetu, wa Kenya wenzetu, sijui wa Ethiopia wenzetu, sijui wa South Africa wenzetu, sijui wa Somali wenzetu, nataka nikwambie kwenye ulimwengu wa roho wewe ni taifa takatifu la Israeli, ni watoto wa Ibrahim kwa imani. Kwa hiyo hautaenda kama njia za mataifa zinazoenda ili Mungu awe pamoja na wewe. Umeelewa kitu nimesema?
Hautaenda kama njia za mataifa wanavyoenda ili Mungu awe na wewe. Ni lazima uende sawa sawa na Mungu anavyotaka kwenye neno lake. Dhambi izingayo kwa wepesi. Ndio maana watu wanaposhindwa mitihani ya namna hiyo wanajikuta wanakuwa Wakristo wa kawaida, matapeli wa kawaida, wajanja wa kawaida. Kwa hiyo kwenye dini anayesali inakuwa tu mali yao, maana ni dini yao, sio Mungu wao tena. Sema dhambi izingayo kwa wepesi. Umeanza kuelewa mambo hayo? Angalia Yakobo anasemaje, dhambi izingayo kwa wepesi. Nikakwambia ni dhambi ambayo watu wengi wanaweza kaona, lakini anaona kama kawaida. Waebrania sura ya 3 mstari wa 13 na 14, kuna mambo ambayo unaweza kaona hapo, alafu tutarudi kwa Wagalatia. Alafu watu wengi wakaona kadri dunia inavyoenda, watu wanaona ni kama jambo la kawaida. Yakobo sura ya 3 mstari wa 13 mpaka wa 14. Ni nani aliye na hekima na ufahamu kwenu? Na aonyeshe kazi zake kwa mwenendo wake mzuri katika upole wa hekima. Lakini mstari wa 14, soma nyuma yangu. Lakini mkiwa na wivu wenye uchungu na ugomvi mioyoni mwenu, msijisifu wala msiseme uongo juu ya kweli. Hekima hiyo sio ile ishukayo kutoka juu, bali ni ya dunia, ya tabia ya kibinadamu na shetani. Hapo umeona kuna Mungu. Sasa napoongea mambo haya, wewe jisearch. We kitu kipi kinakugusa hapo? Lakini mkiwa na wivu wenye uchungu, wivu wenye nini? Uchungu. Kuna mtu anaona kitu cha mtu anasikia uchungu, yani anasikia kama siku imeharibika. Wenye wivu wa uchungu. Si Biblia yako imeandikwa hivyo? Lakini mkiwa na wivu wenye nini? Uchungu. Huo ni wivu lakini umejaa nini? Ungesema umejaa nyongo. Na ugomvi, angalia, na ugomvi wapi? Kwa hiyo mtu yeyote ambaye umetawaliwa na hasira, wewe angalia, ukianza kuongea tu, kikosewa kidogo, angalia kitu kinachotokeaga kwenye kinywa chako. Sio wewe, lakini wale ambao hawapo. Na huwezi kujijua kama una hasira au kama mgomvi. Ngoja katokee kajambo hapa ndio utaona ulimi wako. Biblia inasema ulimi ni kiungo kidogo, lakini kina moto wake ni nini? Unawasha moto wake mkubwa. Angalia pia wewe ukiwa mtakatifu unatumiaje ulimi wako. Anasema msijisifu wala mseme uongo juu ya kweli. Hekima kama hiyo ni ile, sio ile ishukayo kutoka juu, bali ni ya dunia. Kumbe dunia naye ina hekima yake ya tabia ya kibinadamu na shetani. Kwa hiyo kuna mchanganyiko hapo. Kwa nini? Angalia watu wenye wivu, chuki, uongo. Biblia inasemaje katika kitabu cha Wagalatia ambayo imeelezea juu ya matendo ya mwili? Naweza tukafungua hapo, matendo ya mwili. Kama tunaenda sawa, sema amina. Matendo ya mwili. Wagalatia sura ya 5. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 19. Kwa wale wanaoandika ili tuone tabia hizo. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi. Kwenye utangulizi wangu nakwambia dhambi zizingazo upesi, nikaanza kukutajia. Yesu alisema ukimtazama mwanamke na kumtamani umekwisha kufanyaje? Hiyo ndio dhambi pia mojawapo inayezinga upesi. Maana yake kazi yake ni kama unataka kutoka, baada ya muda inakukosesha mwili, na hasa vijana, na hasa vijana. Sasa anasema uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi.
Angalia, ugomvi, uadui. Mtu umeokoka una uadui na mtu mwingine, lakini unampenda Yesu moyoni mwako. Una wivu, una hasira, una fitina, una faraka, una uzushi. Mstari wa 21, husuda, ulevi, ulafi. Na wengine wako kanisani bado wanakunywa pombe. Unashangaa kabisa. Na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama ilivyokwisha kuwaambia kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa nani? Ni dhambi au si dhambi? Yesu anasema kabisa, wewe nenda kanisani, fanya kila kitu na baraka hutaziona, utakuwa unapiga mark time. Na watu wayafanyayo hayo hawataurithi ufalme wa. Kwa hiyo unakuwa msindikizaji kanisani. Utasikia baraka ambazo labda mtumishi wa Mungu anatumiwa, lakini huwezi kuzipokea. Unapiga mark time. Kwa kuwa moyo wako hujajitoa 100%. Watu wanaona saa nyingine wokovu kama ni gharama, kwa sababu mtu mwenyewe hajaamua. Kwani wokovu ni gharama gani? Aliyekula gharama ni wewe au ni Yesu Kristo? Si tunamwamini alafu yeye anakuja ndani yetu? Hey, si ndiye anapigana upande wetu? Sasa gharama gani? Gharama ni kumwamini tu. Anasema njooni kwangu ninyi wenye kusumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mimi nimeona baadhi ya watu waliokuwa na tabia mbaya kabisa, na Mungu ananiambia nitakuletea watu wa aina mbalimbali. Kadri ninavyowafundisha neno la Mungu, mtu akajitambua, anakataa hiyo kitu, na anapokataa Mungu anapigana upande wake, ile roho inaondoka na kuja roho ya Kristo ndani yake. Shida ni pale ambao watu wanafundishwa, shetani yuko hapo anampalilia shetani, anamwambia hey, sasa hii ameona nini, hii maana yake nini? Usitetee dhambi. Kuna dhambi zinazozinga kwa wepesi, zinazozunguka watu kwa wepesi. Kipindi fulani nilifundisha, Mungu ananiambia chukua ufagio, nikachukua ufagio. Nikafundisha, nikasema jinsi moyo wa mtu ulivyo. Moyo wa mtu kabla hujatengenezwa umejaa vitu vingi. Unaweza ukawa na roho ya asili ya kwenu, unaweza roho ya nyoka, una roho ya nge, una roho ya masengenyo, una roho ya wivu, una roho ya chuki, una roho nyingi zinajaa kwenye moyo wa mtu. Biblia inasema kimjazacho mtu ndicho kimtokacho. Utaona tu, utaona tu. Wewe mwenyewe unajijua. Kwa hiyo baada ya kufundisha nikamwambia jamani, kazi ya Mungu ni moja. Ni kama mtu ambaye mwenye nyumba. Nyumba yako ni ya kwako. Lakini nyumba yako ukikaa siku moja ya pili, hata ni ya kwako inachafuka au haichafuki? Ili iwe safi huwa unafanyaje? Unachukua dekio. Wamama wanajua, unachukua dekio. Kama ni nyumba ina sakafu, unachukua dekio. Ama imewekwa tiles, unachukua dekio. Kuna madekio siku hizi naye aina mbalimbali, lakini kachukua laplap, unafuta namna hii. Maji yale yanachafuka, unamwaga, unaweka maji mengine, maji safi. Unasafisha mpaka nyumba yako inang'aa, hata unaamua kukaa kitako chini wala husikii kuchafuka. Unasafisha madirisha, kila kitu. Nyumba yako inakaa vizuri, hata unaifurahia kukaa nayo. Mungu naye anafanya hivyo kwenye moyo wa mtu. Anafanyaje? Unapokataa tabia ambazo najua zinakuzinga za kukukosesha mbele za Mungu, unapozikataa roho ya tamaa, unamwangalia mtu hivi unatamani, akili yako kuna nguvu fulani na kuvuta, anakuambia aisee, huyu ni mzuri, huyu ningekuwa naye huyu. Yaani amekaa na mguu kama chupa ya Coca-Cola, huyu amekaa na bodi yake, amekaa namna hiyo utafikiri msukuma wa wiki 8, huyu sijui amekaa namna hiyo utafikiri parachichi. Wewe, hiyo ni dhambi inayezinga kwa wepesi, inakukosesha, maana inasumbuka ndani ya moyo wako. Namna ya kufanya, sikiliza, leteni hoja zenu zenye nguvu, asema Bwana. Eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Mambo gani? Una draft chini. Unasema kwa kweli mimi na roho ya wivu. Una draft chini, unaandika. Si una kalamu? Unaandika, unasema mimi nina tabia ya wivu, na tabia ya uchoyo, na tabia ya uongo. Yaani ikiongea maneno matano lazima nichapie moja. Nina tabia ya kujipendekeza. Nina tabia hii, na hili jambo Mungu litakuzuilia. Na najua halifai na watu hawajui, lakini wewe Mungu si unajua.
Si ndio? Unaandika. Sawa, watu wanapoomba, uzuri wa kanisa, watu wanapoombaga ukiwa kanisani hakuna mtu anamsikilizaga mwenzake. Jumatatu afadhali Jumapili unakuta kanisa limejaa kila mahali, lakini leo unakuta ni nusu ya kanisa au robo tatu ya kanisa. Kwa hiyo unapoomba huko na mimi naenda kule kwenye kiti cha nyuma. Baba, kwa jina la Yesu naleta waraka huu. Mimi na roho ya wivu, nina roho ya usengenyaji. Baba, naikataa wewe roho ya usengenyaji. Toka, ondoka. Wewe ni msengenyaji, ondoka. Nikiona kitu cha mtu roho yangu inawaka moto, toka hiyo roho. Baba nisaidie, nakataa. Ni kama unafagia nyumba yako, unaifanyia usafi. Yesu naye anasema na mimi naiondoa hiyo roho. Kwa nini Biblia inasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa? Ina maana natakiwa kuziungama, kuzikiri, kuzishughulikia, kupigana nayo vita vya kiroho. Ukisikia vita vya kiroho, maana yake kitu kinakuzuia, kinataka uhalali kwako, naona kiambia hapa hakuna uhalali, ondoka. Hii kitu sio haki ya Mungu, mimi ni mtakatifu, ondoka. Unanielewa? Lakini ukijikausha kana kwamba uko salama na hauko salama, sikiliza, unajipotezea nini? Muda wako. Na wingu la Mungu ni la ajabu sana. Mungu anapotembea, watu wengi wameachagwa nyuma. Mungu anapoahidi kitu pap, usipokwenda na wakati wa Mungu, sikiliza, utaachwa. Na ukiachwa wingu limeenda, utauawa na zile roho. Maana mwenye kukusaidia hayupo tena. Sijui kama nasema na mtu. Nasema na mtu. Angalia watu wote walioshindwa kwa sababu hawakuwa wazi, ni waficha vitu. Lakini mimi nasemaga hata ukificha, halo, kama miaka yako imetewa mingi, aibu ile itakuja. Angalia mwanafunzi yoyote ambaye anaficha kwa mzazi wake, anasema najua kusoma na kuandika, kumbe hata hajui. Anaenda darasani anaibia, kurudi anamwonyesha mzazi wake amepata tiki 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 80 ya 100, 85 ya 100, 90 ya 100, 100 ya 100. Wazazi wanasema mtoto wangu ana akili, lakini yeye mwenyewe anajua hana akili, anayabandia ya kuibia. Sasa wewe endelea tu, mwisho wa siku mtihani unakuja, unakaa deski yako peke yako. Unapokaa unatoka hapo na 0 chini ya 100. Ndio inaanikwa hivyo. Muda uliokuwa unafundishwa na mwalimu, muda wa kuuliza maswali, muda wa kutafiti, ulikataa. Ukajifanya uko na rafiki yako anakuibia. Anamwambia haya, hii hesabu hii manake hii. Mwisho kuna kutengwa peke yako. Sio kama nasema na mtu hapa. Nini cha kufanya? Dhambi izingayo kwa wepesi ni kuchukua maombi, saa ingine ya kufunga na kuomba binafsi, na kumweleza Mungu haja ya moyo wako. Kwa sababu kuna watu ambao wanaweza wakapuuza, kuna watu ambao hawataki kupuuza kwa sababu wanataka kwenda na Mungu, kwa sababu wamejipambanua, hawana Mungu mwingine isipokuwa Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo wanajua kabisa Mungu sipoenda pamoja nami kuna kuachwa, na ukiniacha wingu lako linaenda, basi nitaharibiwa na maadui. Bwana nisaidie. Si umesikia hata neno la unabii hapa Mungu anavyozungumza? Kama wewe uamini, Mungu ndio anazungumza. Kama unangojea, wewe nenda basi kule korongoni ukamsikilize wa kwako. Wangapi wananielewa? Huko ndiko najikuta watu wanaachana, watu wanaoyatendea kazi. Sikiliza, watu wengi wanasikiliza mwili. Mwili huu mzee, roho yako isipokaa vizuri, hata mwili wako hauwezi kukusaidia. Mwili huu hauwezi kukusaidia. Mwili hata mshipa tu ukigeuka tu kidogo hapa sasa hivi unaanza mangu, hata kidole tu. Kaa vizuri na roho na mwili wako utatunzwa na Mungu. Mimi nakwambia wewe jaribu kufanya hayo.
Tii ya Mungu kwa gharama yoyote, utaona hata mwili wako utajituni tu. Utashangaa magonjwa yamekimbia saa ngapi, hutajua. Mikosi imeondoka saa ngapi? Mungu analiangalia neno lake apate kulitimiza. Kwa hiyo Mungu anaposema kuna tabia hakuaibishi. Maana yake anataka uende kiwango. Mungu ni mtakatifu. Huwezi kwenda na Mungu kwenye hatua ambayo anataka. Unaweza kwenda kutoka kule amefika hapa, amefika mpaka hapa. Anakuambia sasa mwanangu, hapa ili ufike pale ambapo mimi nataka nije kutukuzwa na kizazi chako, ninataka sasa kuna vitu vya kusafisha. Nini baba? Ufahamu wako. Hiyo umeomba, umepambana, unaanza kusikia. Alafu unasikia tena anakuambia sasa kuna dhambi izingayo kwa wepesi. Sikiliza, mtu msengenyaji kundi lake ni la wasengenyaji. Yupo ambao unampenda kwenye moyo wako, mpepeta maneno. Unapata ndogo ndogo. Habari ndogo ndogo. News hapa na pale. Utampata tu. Au ameokoka hajaokoka, unapata anasema ukikutana halo vipi? Umesikia mambo mengi. Unanisikia kitu nasema? Sasa kama ni msengenyaji, unaamua. Unamwambia Mungu, mimi nataka kutembea na wewe. Nafunga kama ni siku 3 nafunga. Kama ni masaa 24 nafunga. Kama masaa 12 nafunga. Kadri Mungu atakavyoniongoza moyo wangu. Si uonee huruma mwili kamwe. Mwili hautaki mapenzi ya Mungu. Ili mwili wangu udumu, nataka roho yangu ifanikiwe. Ikifanikiwa, mwili utakaa namna hii. Mwili ndio utaenjoy. Mwili ndio utafurahi. Mwili ndio utamiliki. Lakini wewe kataa, tega tega uone. Wewe tega tega uone. Utakuja ukuta wenzako wamekwenda. Sasa mpaka Mungu aje akurudie, labda aokoe maelfu ya watu wengine, aanze darasa lingine, ndio na wewe ujichanganye. Na ukishakuwa mwokovu wa miaka mingi hutimizi mapenzi ya Mungu, unajua ni nini? Mwisho unajipendekeza. Nakumbuka mtu yeyote anayejipendekeza huwa anawapigaga wengine ili apate nafasi. Asikiaye na afahamu. Mtu yeyote anayejipendekezaga ni yule ambaye hata ndani ya nyumbani, hapa ndani ya nyumba, ndani ya boma, ndani ya kanisa, ni yule ambaye ana kierere ya kuwatengenezea wengine beef, kuwatengenezea wengine maneno, wengine waonekane hawafai, yeye aonekane anafaa. Ndipo wanapofanyaga namna hiyo. Hiyo nayo ni roho nyingine. Lakini nataka nikwambie siri, ili utembee pamoja na Mungu, we kubali wakati mwingine watu wakuone si kitu, wakuone kama kitu cha namba 5, namba 50, lakini ndani ya moyo wako huna hila, huna shida na mtu. Wakupende wasikupende, wakutie moyo wasikutie moyo, ng'ang'ana na mbingu. Alafu unapong'ang'ana na mbingu, sikiliza, mbingu ndio wewe, ng'ang'ana na mbingu, mbingu ndio zitakutangaza. Unanielewa nasema? Mbingu ndio zinafanya ni wana Mungu, zitakutangaza. Umeonaga mbegu ya mahindi ama ya maharage inazikagwa chini, si kwa chini kabisa. Mvua zimenyesha, twendeni tupande. Wanapandaje jamani? Wanazika chini. Nafukua jembe kabisa hivi, nafukia. Fukia, hatukutaki. Kaa huko huko. Utoke usitoke, utajua mwenyewe. Wewe unaenda nyumbani. Una siku moja, siku mbili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, siku ya sita. Ukipita kwenye shamba hata unasema kweni uangalifu jamani, mbegu zimeanza kufanyaje? Kuota. Ukikanyaga unaweza kuzikanyaga. Unangojea siku ya 7, siku ya 8. Ukienda shambani zimechomoza namna hii zote. Alafu wewe uliotaabikia unabaki kusema la, shamba lako limeota vizuri. Umepanda mbegu gani bwana? Sasa hiyo zimeota zote namna hii. Sikiliza, kaa mbele za Mungu, Mungu akuoteshe, akutambulishe. Alafu watu wanasahau mwenye maisha, mwenye siku zako chini ya jua ni nani? Ukitambua hiyo utabadilika automatically. Usipotambua hiyo, wana wa Mungu, utajipendekeza kwa watu, mara hivi mara hivi, hasara hasara. Kwa hiyo namna ya kushinda dhambi hizo, unaposhindwa hali ya kawaida, Dhambi inayokuzinga kwa wepesi, natakiwa kuchukua ama kuingia katika maombi ya kufunga na kufanyaje? Na kuomba. Ngoja tuandikie ile andiko. Mathayo sura ya 17 ili kuthibitisha neno hilo. Mathayo 17 mstari wa 14 mpaka wa 21. Kama unaelewa useme amina. Nashukuru sana. Ndugu zangu, Mungu ana kanuni zake. Wakati unafungua hapo nataka nikwambia Mungu ana nini ndugu zangu? Mungu ana kanuni zake. Watu wote ambao Mungu aliwatajirisha yeye ni wale waliofuata kanuni za Mungu. Lakini watu wengi pia shetani amewazuia wale ambao wako ndani ya Mungu wakashindwa kanuni za Mungu, wakabaki kama wamedumaa, na mwisho Kristo anatukanwa. Wanabaki kusema Mungu yuko wapi? Ndio maana unaambiwa wamebadilisha dini. Wanasema wanabadilisha dini, unaacha dini yako. Maana kule eneo liko kwenda wamebadilisha dini, hawamuoni Mungu. Kwa nini? Wao walifikiri tu ukikaa pale Mungu ndio anatokea. Mungu anatokea kwenye hiyo madhabahu kukuambia yapasayo ili uweze kutembea pamoja naye. Umenielewa? Hata kama mimi nasimama hapa, lazima kila wakati nimsikilize, nijue yapasayo. Ninapojua yapasayo, natembea pamoja nayo. Ndipo utaniona Sumbe ni mzima, Sumbe anabarikiwa, Sumbe anafanikiwa, Sumbe akisimama anamleta Mungu aliyemuita na kumtenga. Kwa nini? Huwezi kwenda kwa mazoea. Ina gharama lakini inalipa. Akiniambia funga na kuomba, ninakaa kufunga na kuomba. Na ninapofunga na kuomba kwa neema ya Mungu naacha kila kitu na kaa mbele zake. Hata kama hajanisemesha chochote, ameniambia tufunga na kuomba, ombea 1 2 3, nafanya hivyo. Na ninapofanya hivyo, mimi nafanya yale ambayo anaona nimekaa kwenye kituo chake. Ukishatimiza yale, utukufu wa Mungu unakufunika. Unatembea pamoja naye. Mungu hawezi kutembea pamoja naye kwa sababu unampamba tu kwenye maombi, Baba, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni mwanzo na mwisho. Wewe mpambe kila neno. Lakini angalia kwenye kile anachokuagiza, ndipo atatembea pamoja na wewe. Mathayo 17 mstari wa 14 mpaka wa 21. Huyu ni Yesu na wanafunzi wake, anawaambia hivi: nao walipofikia mkutano, mtu mmoja akamjia akampigia magoti akisema, Bwana, umrehemu mwanangu kwa kuwa ana kifafa. Ana nini? Na kuteswa vibaya. Ile roho ya kifafa ilikuwa inamtesa vibaya, maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini. Angalia, mtu yeyote mwenye kifafa unaweza ukaelewa anavyopata mateso. Tulikuwa Mbeya, dada moja ameponywa kifafa. Nakumbuka ushuhuda wake. Yeye nampeleka kwenye moto, nampeleka kwenye maji. Ni roho ya kuua hiyo. Mungu atusaidie. Anasema nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya. Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini? Nitachukuliana nanyi hata lini? Mleteni kwangu. Mstari wa 18, Yesu akamkemea pepo. Angalia, kifafa sasa kumbe ni nini? Ni pepo. Yesu akamkemea pepo naye akamtoka. Yule kijana akapona tangu saa ile. Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana amin nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje cha haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwepo neno lisilowezekana kwenu. Angalia Yesu anavyojibu na kuwafundisha. Yesu akawaambia, mstari wa 20, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Maana yake hivi, Mungu anajifunua hapa, alafu watu wengine wanapewa maagizo ya kufanya ama kwa unabii ama kwa neno, lakini mtu anapuuza na acha, alafu anategemea Yesu atembee pamoja naye. Ni ngumu. Nimeeleweka tunasema? Nimeeleweka ndugu zangu? Haya. Lakini mstari wa 21 nasema, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufanyaje? Na kufunga. Kwa hiyo kuna tabia zingine ambazo zimekusumbua muda mrefu hazitoki mpaka ule gharama ya kufunga na kufanyaje? Na kuomba.
Ndipo utaona Mungu anaingilia kati, anaondoa ile roho. Fanya hivyo kanisa na Mungu atakupa heshima. Fanya hivyo kanisa na utaona heshima yako inapanda juu. Hautajua magonjwa yameondoka saa ngapi, umaskini unaondoka saa ngapi, aibu zinaondoka. Maana Mungu atakuwa anakushindia. Mungu anamshindiaga mtu tu pale anapojua Mungu anasema nini, alafu akaingia kwenye kitendo. Ndio maana Biblia inasema muwe watendaji wa neno, msiwe wasikiaji. Mungu angalii tu wasikiaji. Watu wengi wanaweza wakasikia lakini sio watendaji. Mungu anafuatana na wale watendaji. Ajalishi Mungu amempa nafasi kiasi gani, Mungu anamfuata mtendaji, yaani anayelitendea kazi nini? Agizo lake. Watakatifu mara nyingi wanakuaga na ulinzi mkubwa sana. Mungu ameachiliaga ulinzi kwa watakatifu. Amina. Na pia Mungu anawabariki watakatifu kwa njia yake yeye Mungu anayetaka. Kwa njia yake. Lakini gharama kubwa ni wewe kukupima. Nikitumia neno hilo unaweza kuelewa. Ni wewe kupimwa, kukubali kupimwa. Mungu hawezi kutembea na mtu bila kumpima. Hata kama unamsifu siku na mchana, lazima itafika saa ya kukupima. Na njia ya kukupima anajua yeye anakupima kwa kipi. Lakini kikubwa ni wewe kutii. Kwa hiyo usishindwe na dhambi zinazoweza kukuzinga kwa nini? Kwa wepesi. Hasa unalinda mawazo yako. Usizini kwa mawazo. Nimesema wale wa vijana. Utajikuta unapiga time muda mwingi. Maana ile dhambi inayokuzinga kwa wepesi ndio inakuja kunajisi kazi zako. Kuzingwa ni kuzungukwa. Amina. Kwa hiyo unaweza ukaandika, sema nikaandika. Unaandika. Unajua wewe ndio shahidi mwenyewe, si ndio jamani? Wewe ndio shahidi wa moyo wako. Kitu gani ambao kinakushambuliaga ambao unaona sio mapenzi ya Mungu? Hata kama unashinda lakini mara nyingi kinarudi, ni kitu gani? Ili ukiandike kisha ufanye vita vya nini? Vya kiroho, kujitenga na hiyo roho ama kujitenga na hiyo tabia. Mungu alikuwa ananiambia baraka ambazo ameziamuru yeye Mungu, Mungu sio muongo, anaenda kuzitimiza. Lakini anataka kanisa lake liwe takatifu, liwe safi. Ndio maana aliwaambia Walawi 19, iweni watakatifu kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu nini? Ndipo utazimiliki zile baraka ambazo hizo baraka hazitakuwa na mapigo. Kuna watu wanabarikiwa baada ya muda baraka hizo zinakuwa na mapigo. Mungu akubariki alafu tena zinakuwa za mapigo? Hapana. Ndio maana ukisoma Methali sura ya 10 mstari wa 22 anasema baraka za Bwana hutajirisha wala hachanganyi na huzuni pia. Umesoma kwa mstari? Baraka za nani? Za Bwana hutajirisha wala hachanganyi na huzuni pia. Mungu hawezi kunibariki alafu ikawa shida. Anakubariki na kuzilinda, na wewe unazifurahia, unakuwa na amani. Kama umenisikiliza sema amina. Kama umenisikia sema amina. Na nikikushukuru sana kwa kunisikiliza. Mungu akubariki sana. Unaweza ukaandika hizo tabia. Tunataka kwenda kwenye maombi, ufanye hilo zoezi. Wewe chukua karatasi yako moja pembeni, wewe andika. Hivi kweli? Angalia asilimia kubwa watu wanaangaliaga mahitaji yao. Mungu nisaidie, nisaidie, nisaidie. Lakini ni wangapi ambao wanasemaga Mungu, kitu hiki kitaondoka lini? Tabia ya usengenyaji itaondoka lini? Tabia ya uongo, tabia ya chuki. Yaani unaweza kumuona mtu namna ukamchukia tu from nowhere. Haujamzaa, sio ndugu yako, sio wa kabila lako, hata kama ni wa kabila lako, sio wa boma lako.
Ukamchukia tu. Andika yale ambayo unajua yanakuwa tatizo kwako. Maana huu ni utukufu mwingine tunauendea. Na usiposhinda akina Sumbe watashinda, utanikuta kule, utajaribu kunifuata, hutaweza. Hakuna kitu kizuri kama kutii. Mimi nimeokoka mwaka 1997, tarehe 7 mwezi wa 7, 97. Alafu waliokoka chini yangu wengi sana. Alafu uje ujikute wewe ambao umemjua Mungu mwanzo, na kuja ujikuta katikati hapo umepitwa na wale ambao wameokoka miaka 5, 10 nyuma yako. Wewe ulitangulia miaka 15 ndio wanaokoka, alafu wanakupita wako kule juu. Usipoangalia utaingiwa na roho ya uchawi. Utahukumu wakati Mungu hajakwambia huyu ana shida hii, huyu ana shida hii. Wewe unaanza tu, hii sio bure. Si najua watu wanajiunga na Freemason, haya magari ya Freemason. Kumbe wewe una uchungu umeshindwa kuvuka. Naomba uvuke. Umenielewa? Ndio wale wapo, ma Freemason nasikia nani wapo, maadui wapo, watu wanaenda kumsujudia shetani wapo. Lakini wewe kama umeamua na Mungu, sikiliza sheria ya Mungu, simama pamoja naye, utatoboa. Nataka tufanye zoezi la kuomba. Kuna vitu vingine vinatakiwa wewe mwenyewe ukatae. Mimi nilikaaga na mtu mchoyo. Nilikuwa mtumishi wa Mungu na mzee wangu wa kanisa. Ni miaka ya mwanzo tulipoanza. Yule mama alikuwa mchoyo. Jamani, watu wachoyo. Hata mimi mchungaji wake tu nikienda hapo nyumbani jioni, hata chakula kama kipo hatoi. Siku moja akaja, unajua wainjilisti hawafichagi vitu. Sijui Mungu alimuongoza. Sasa akafikia hodi. Si unajua na watu wanapigaga hodi na kuingia. Unajuaga watu wako huru kweli kweli. Ukifika kwa mtu jamani, usipige hodi na kuingia. Hata kama unamfahamu, zuia zuia tu, wewe ngojea karibu. Ile karibu ya kwanza usiingie, subiri tena. Jamani, nimesema karibu, ndio anza kusogeza mguu. Unaona si tu hodi, karibu, umeingia. Utakuta watu wamekaa ovyo ovyo. Si mtu yuko kwake? Au unasemaje jamani? Mtu ana watoto au yeye mwenyewe labda na mke wake na mume wake. Hodi, karibu, umeshapiga pazia umeingia. She. Sasa nafikiri Mungu alitaka tu kumsaidia yule mchoyo. Sasa mwinjilisti yuko na mchungaji mmoja, wako watatu. Hodi, wametoka kwenye ibada Jumapili kwenye kanisa lao huko kwa ina mwinjilisti. Anatembelea kwa mzee wangu wa kanisa. Anasema hodi, karibu. Ile kusema karibu, akachukua kitambaa kwenye anachukua, alikuwa ameweka wali na ugali hapo mezani. Sasa hodi, karibu, anachukua haraka, anaweka chini ya meza, chini ya meza. Alafu anachukua kitambaa anafunika. Wa. Kumbe amefunika huku, amefunika vizuri. Kule ameacha ugali unafuka, unaonekana kule. Na vipande vya nyama ya kuku vimekaa namna hii. Hodi, karibu. Amepiga pazia, ameingia. Habari za hapa nzuri. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, amen, amen, amen. Walikuwa wanaitana waje kula, mpango umekaa kando. Mama amefunika hapo. Sasa kumbe amefunika huku nusu, ugali unaonekana, wali unaonekana, miguu ya kuku inaonekana, supu. Karibu jamani, karibu mwinjilisti, karibu mchungaji. Amen. Mnaendelea kabisa. Mmeandaa hata nini tule jamani? Tule tumetoka ibadani ndio tunataka kuja kuanza kuandaa jamani. Mwinjilisti anasema basi, ninajua labda malaika ameshuka. Huyu hapa. Huu hapa wali ameuchukua akaweka mezani. Kachukua na ugali weka mezani. Anasema jamani, hapa Mungu leo ametutembelea. Kumbe yeye alikuwa bado. Wanaangalia muujiza huu jamani. Anamwambia mwinjilisti, anamwambia mchungaji wake, nilikwambia ibada ya leo ilikuwa ya baraka. Angalia miujiza inavyofanyika. Ameweka hapo. Mama watu wakanuna yu.
Mama kununa haisaidii. Mwinjilisti amenawa, ameanza. Baba, katika jina la Yesu, bariki muujiza huu tunapoutumia sasa, na wabariki wenye nyumba hii ambao umeutoa huu muujiza hapa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Jamani, jamani, karibuni. Mwanaume ameanza kula, ameanza na wali. Unajua wali sio kila wakati wanapika. Anaanza na wali na mguu wa kuku. Mama alipoona mbona nataka kuisha, na yeye akakaa. Anachukua. Kutoka hapo alikuja kushuhudia mwenyewe. Jamani, ilikuwa mchoyo. Nafikiri huyu mwinjilisti Mungu alimtuma kuja kuondoa hii roho. Sasa unaona? Na ni mzee wangu wa kanisa. Sasa hiyo hebu fikiri tu. Lakini kumbe angeamua mwenyewe kuikataa ile roho, Mungu angeingilia kati kumsafisha ndani. Mungu hamlazimishi mtu kumsafisha. Umenielewa kitu nimesema? Never ever. Mungu hamlazimishi mtu kuondoa tabia yake. Hamlazimishi. Anasema chagueni hivi leo. Alimwambia Adamu na Eva namna ya kuchagua. Kumpenda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote au kumkataa. Nimekuwekea laana na nini? Na baraka. Kamwambia na Adamu, miti nimekuwekea ujuzi na mema, chagua mema. Mtu wa ujuzi na mabaya ukila utakufa hakika. Mungu amemwachia mwanadamu kuchagua. Unaweza kukaa kanisani miaka yote, lakini anakuagiza na wewe roho yako inajua, lakini usipoyafanyia kazi utabaki pale, wengine wataenda. Kile ulichoandika na wengine hawajaandika, lakini kila mtu anajijua kwenye moyo wake. Mungu anamwachilia mafundisho haya ya kukukumbusha kwenye matamko. Lengo lake si kukuaibisha. Lengo lake ni kukufanya wewe uwe safi ili uende katika kiwango anachotaka yeye. Ndio maana wanafunzi wetu wanapoandaliwa, watoto wetu ambao wanatoka manyumbani tunawapeleka shule, wanaweza wakasoma muhula wa kwanza labda miezi hiyo, alafu ikafika mahali wanaanza kuandaliwa kwenye mitihani, wanapewa testing, na mwisho kuna mitihani ya kuvuka darasa. Watakuwa wameandaliwa, na walimu wao huwa wapendi watoto au darasa lake lifeli, maana likifeli inaonekana hawajafanya kazi. Kwa hiyo wanajitahidi kuwashawishi watoto na kuwatengenezea kujiamini na kuwafanya wawe na confidence. Mwisho wa siku watoto wale wanakuja kufanya vizuri, alafu walimu wanafurahi, wazazi wanafurahi, wanapongeza watoto. Watoto siku hiyo wanakaa kama wageni rasmi, inakuwa ni heshima. Unaona, kama alikuwa ni yuko form 4 anaenda form 5. Kama alikuwa ni form 1 unaona anaruka kwenda form 2 kwa maksi zile zilizo nzuri. Kama alikuwa darasa la 4 unaona mtoto yule anafurahi kuvuka kwenda darasa la 5. Ni watoto wale wale lakini wanavuka madarasa. Mungu naye furaha yake anakumbusha vitu ambavyo visikuzinge kwa wepesi ili uende katika utukufu mwingine. Maana ameahidi baraka na watu wengine wanaziona na wengine bado. Mungu anataka kundi lake liende, lisizuiliwe. Mwenye kukulinda ni yeye Mungu. Ndio maana ukija kwenye nyumba yake anakukumbusha vitu vingine ambavyo unaweza ukahisi kama vile si vizuri, si vya ustaarabu, lakini kumbuka yeye ndiye Mungu aliyekuumba. Mwambie Mungu, mwambie na kushukuru. Na namba mbili, mwambie tabia hii saa ingine ya kulaumu tu bila sababu, saa ingine ya kuona wewe umeachwa. Nataka niwaambie, Isaya anasema mwanadamu anaweza kukuacha, lakini Mungu anasema mimi sitakuacha wewe. Sitakuacha. Mwambie tabia zozote ambazo Mungu hazikupendezi machoni pako, niondolee. Na ukiweza kuzitaja, zitaje. Unaweza ukaomba ukazunguka kanisa, ukakaa viti vya nyuma, Ukakaa hapo mahali ulipo, ukasimama, ukapiga magoti, vyovyote tu. Nataka utumie uhuru wako kwa dakika hizi ambazo ziko mbele yetu, uombe. Maanisha kuomba. Na kuomba ni kunena, ni kusema. Usinyamaze mwana wa Mungu. Mwambie Mungu haja ya moyo wako. Mwambie Mungu, umenikumbusha lakini nimekuwa nikipambana na hili. Ili unikamilishe, niondolee hiki Bwana. Niondolee makwazo. Wakati mwingine umekwaza wengine. Wakati mwingine umewaza wengine vigumu. Tunapokuwa mbele za Mungu, wewe usijihesabie haki. Na kama basi unaona uko sawa, mwambie Mungu nikague. Nikague, maana hapa ni ibada. Baba, ninaomba Roho wako Mtakatifu ashuke. Wakumbushe watoto wako na watakatifu wako juu ya yale wanaomba, waombe sawasawa na mapenzi yako. Wanapoleta haja za mioyo yao mbele zako, ninaomba ukasikie. Wengine wamekuwa na uchungu kwa sababu ya yale waliopitia muda mrefu. Wanapata kumbukumbu mbaya. Mwambie Mungu, ondoa kumbukumbu mbaya. Mimi ni mtoto wako, mimi ni mali yako, mimi ni mtumishi wako. Nimekubali Mungu kukutazama wewe. Wewe ndiyo mwenye njia yangu, wewe ndiyo mwenye maisha yangu. Omba. Ombeni wana wa Mungu. Kuomba ni kusema na Mungu. Omba, omba, omba. Kanda raba shikata basaria masika. Kanda raba loria basaya ndaribo shika. Kinda raba loria tababasika. Kila kizuizi Bwana kinachozuia njia za watu wako kwenye ulimwengu wao wa roho na hata yanatokea katika ulimwengu wa damu na nyama, Mungu Mwenyezi, Baba wa utukufu, katika jina la Yesu tunaharibu hizo njia, tunaharibu hizo njia, tunaharibu hizo njia zisizotokana na wewe, zinazokosesha watu wako. Kila uharibifu usisimame mbele yako, uharibifu wa kukukosesha wewe, ukatae uharibifu wa kukukosesha wewe. Sema na Mungu, usiuzuie moyo wako, wewe sema naye. Kama wewe ni mgonjwa wa mwili, uje hapa mbele. Kama ni mgonjwa wa mwili, naweza ukaja hapa mbele, lakini hakikisha ni mgonjwa wa mwili, mgonjwa wa mwili. Baba, katika jina la Yesu Kristo, neno lako ni amina na neno lako ni ndio na neno lako ni kweli. Na umesema hiyo kweli watakapoifahamu itawaweka huru, na itawaweka huru kweli kweli. Baba, angalia watoto wako wana udhaifu wa miili yao na mapito yoyote yaliyo katika maisha yake. Maana kabla hajawa ya mapito, kabla hajawa ugonjwa, walikuwa wazima, lakini tazama yale yaliyoingilia afya yake, ndiyo maana sasa ni mgonjwa. Ninakusihi katika jina la Yesu Kristo, umesema laana yote isiyotoka kwako haimpigi mtu. Ninairudisha hiyo laana ya magonjwa iondoke kwa watu wako. Ninarudisha kila kiapo kilichoapiwa juu ya watu wako. Wewe ndege mharibifu uliinuka kupambana na watoto wa Mungu, ninakuamuru sasa, achilia miili yao. Yesu Kristo alikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Ninaamuru kila nguvu yoyote isiyotokana na Yesu Kristo ivunjike kutoka sasa. Ninakutenga na magonjwa, na kutenga na mabalaa na mikosi, na kutenga na roho za unajisi, na kutenga na mabaya, na kutenga njia zako zilizoingiliwa kwa jina la Yesu. Natakasa fahamu zako na utakasa na mwili huu. Ninatamka uzima katika jina la Yesu Kristo, na udhaifu wa kila namna utoweke.
Jifanya kuwatolea watu pesa, kumbe tumemlisha sumu. Hakuna, tumemlisha sumu. Tumemlisha sumu na fedha zake zote.
Toa hiyo sumu.
Hatutoi, maana kijana na juhudi. Hatutoi. Alikuwa na maduka mengi, lakini sasa hivi amebakia na duka moja. Hatutoi. Haiwezekani kijana mdogo akatusumbua hivi. Hatutoi, tulimlisha sumu. Tunatoa.
Pe Yesu makofi. Huyu ni mke wako? Umetoka Ngorongoro?
Ngorongoro. Ndio.
Ana shida gani?
Nasumbuliwa na mapepo, anashindwa kulala usiku. Mpaka anashindwa kulala usiku.
Anasumbua usiku.
Afu anasema kuna kitu ambaye ananiongelesha.
Anasema?
Nasema kuna kitu ambaye ananiongelesha, ananyonga.
Anamwambiaje?
Namwambia nitakunyonga. Ndio hiyo inasumbuliwa.
Tangu lini?
Imeanza mwaka, sijui ni mwaka ngapi, maana alianza akatulia kwanza, akaamka tena.
Eh?
Alianza mara ya kwanza akatulia, ikaamuka tena akiwa mzazi.
Akiwa mzazi.
Akiwa mzazi.
Ah. Umeokoka Yero?
Sijaokoka.
Hujaokoka.
Sijaokoka.
Sasa yeye Mungu atamsaidiaje yeye yenyewe hajaokoka?
Nitaokoka tu mani.
Unampenda Yesu?
Eh?
Unampenda Yesu?
Ndio.
Sema Bwana Yesu, nisamehe dhambi zangu na makosa yangu.
Bwana Yesu, nisamehe dhambi zangu na makosa yangu.
Kutoka leo, wewe uwe Bwana, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na uniondolee mateso yote, pamoja na familia yangu, pamoja na mke wangu, katika jina la Yesu.
Kutoka leo, uwe Bwana na Mwokozi na maisha yangu, na niondolee matatizo yote, pamoja na masomo, pamoja na mke wangu, katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Naamuru mapepo na nguvu zote za giza ziondoke kwa mama huyu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Usichanganyikiwe tena. Naamuru yarudi kuzimu kutoka sasa kwa nguvu ya jina la Yesu, na usikamatwe nafsi yako, na kufungua na kukuweka huru katika jina la Yesu. Amen. Wewe nani? Wewe nani ndani ya kijana? Wewe nani? Wewe nani?
Basi tunasema
Eh? Utasema kwa jina la Yesu. Wewe nani? Wewe nani namtesa kijana huyu? Wewe nani?
Mimi ni baba yake.
Wewe ni baba yake. Nataka nini? Nataka nini kwa mtoto? Wewe baba yake unataka nini kwa mtoto? Sema kwa jina la Yesu. Unataka nini kwa huyo mtoto? Afunguliwe. Sema moja. Sema mbili. Sema tatu na mwisho. In the mighty name of Jesus. Come out. Mwisho. Nuka. Nuka mtoto uko huru. Nuka bwana. Hata elewi anashangaa shangaa.
Yesu akikuweka huru, amekuweka huru kweli kweli. Simama. Njoo rafiki. Jambo. Jambo.
Sijambo.
Marhaba. Unaitwa nani?
Naitwa Kefa. Naitwa Kefa.
Kefa. Saa yako haijakaa vizuri. Hebu weka mkanda vizuri. Wewe imechomoka. Tutaweka vizuri baadaye. Weka mfukoni, weka mfukoni. Weka mfukoni. Unatokea wapi?
Tokea Kigoma.
Kigoma. Umekuja na nani?
Nimekuja peke yangu.
Peke yako? Kutoka Kigoma?
Kutoka Kigoma.
Ulikuwa unamfahamu nani huku?
Huku kuna bibi yangu, kuna maanko zangu wawili.
Uko na?
Huku kuna bibi yangu na maanko zangu wawili.
Kwa hiyo wako huku?
Mmoja tumekuja naye.
Yuko wapi bibi? Bibi au sijui nani? Ni wewe? Kuja hapa. Huyu kijana ni nani kwako?
Mtoto wa dadangu.
Mtoto wa dadako?
Ndio.
Anasema anatokea Kigoma, ni kweli?
Ni sahihi.
Kigoma maeneo gani?
Muhange.
Muhange.
Yes, wilaya ya Kakonko.
Wilaya ya Kakonko.
Ndio.
Kwa nini mtoto amekuja huko?
Alikuja akitaka aliletwa na mdogo wangu kuja kumtafutia kazi huku, na wakati alikuwa amemaliza shule.
Amemaliza shule?
Yes, babake alimzuia asiende shule. Amefaulu vizuri tu, lakini babake alimzuia, kwa akaamua kukimbia kuja huku.
Oh. Kwa hiyo alifaulu mtihani kwenda form 1?
Ndio.
Mwaka huu ndio alikuwa aingie form 1.
2002. 2022.
2022.
Ndio.
Baba yake akamzuia.
Akamzuia.
Kwa hiyo akaamua kutoroka aje huku kuwatafuta nyie.
Ndio.
Kwa hiyo nyie mmempokea.
Ndio.
Lakini umeona kitu kilichokuwa kimemfunga ni baba yake.
Naam.
Unataka kusoma?
Nataka kusoma.
Wewe unaishi wapi?
Naishi Mianzini.
Mianzini?
Ndio.
Nenda kaa naye, mshauri mtoto kama anataka kurudi shule, muongee alafu mtatuambia.
Sawa.
Si ndio?
Ndio.
Kanisa la Injili Gwarama Ushindi Kwaya. Unaweza katika ulikuwa unaimbaga kwaya?
Nilikuwa mwimbaji kwaya Ushindi na kwaya Sifa ambayo ni kanisa la AGST. Nilikuwa kwenye kwaya ilikuwa Sifa Vijana, nilikuwa katibu wa Sifa Vijana.
Na ufupi huu? Mpe Yesu makofi. Barikiwe sana. Bwana amemweka huru. Hakuna kitu kibaya shetani anavyoharibu watoto. Anapitia mzazi. Yamkini mzazi anaweza kuona ni kama jambo zuri, lakini kumbe anaharibu kizazi chake. Hasa ukimnyima mtoto elimu, unampa nini? Ingekuwa yeye anakataa afadhali. Mtoto anataka lakini mzazi unamzuia. Na unaona kichwa cha mtoto kiko vizuri. Ni kitu kibaya sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mpe Yesu makofi kama umebarikiwa. Wale waliokuja wenye kusumbuliwa na ufalme wote wa magonjwa, mateso, baada ya maombi haya uko huru katika jina la Yesu.